Zao vile walikuja. Biblia inasema wanakuja kwa njia moja, wanatawanyika kwa njia saba. Nasema watawanywe kwa jina la Yesu. Nasema watawanywe kwa jina la Yesu. Mipango yao leo tunaigeuza katika jina la Yesu Kristo. Nisikize nikuambie, leo sitakuja na maneno mengi, leo nimekuja na neno moja. Yohana 3:27 inasema ya kwamba Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa mbinguni. Nasema ulicho nacho unapewa mbinguni, kazi yako unapewa mbinguni. Hakuna mwanadamu anaweza akakupea, ni Mungu ambaye amekupea, na ukipewa na mbingu hakuna atakaye kupokonya. Am I talking to somebody? Nasema ukipewa na mbingu, hiyo ndoa ni Mungu amekupa, na kama ni yeye amekupa, hakuna atakaye kupokonya. Nasema hakuna atakaye kupokonya. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupata kitu kama hajapewa na Baba yangu, kama hajapewa na Mungu. Hiyo ndoa uko nayo ni ya Jehova, na yeye ndiye ambaye amekupa. Hakuna mchawi atakupokonya, hakuna mganga atakupokonya. Hawezi mtu kupata kitu isipokuwa amepewa na Jehova. Pea mtu aitena, mwambie umepewa na Jehova, mwambie umepewa na Jehova. Agusa mwingine, mwambie umepewa na Jehova. Tembelea mwingine, mwambie umepewa na Jehova. Hiyo kazi unaringa nayo umepewa na Jehova. Huyo bwana unaringa naye umepewa na Jehova, umepewa na Jehova. I feel like preaching now. Umepewa na Jehova. Kiingereza inasema ya kwamba